Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, naendelea na darsa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na tuko katika kitabu Zakat bado. Tuko katika kitabu cha zaka bado tunaangalia mambo ya zakat, na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh aliposema qauluhu wa in daa al-faqir al-faqra man la yu'rafu bilghina qubila qawluhu. Anasema na yule ambaye atakayedai kwamba yeye ni fakiri, na man yule ambaye la yu'rafu bilghina, hajulikani yeye kwamba yeye ana utajiri, maana yake ana kiasi cha kumtosha, hahitaji kuomba. Qubila qawluhu, basi itakubaliwa kauli yake kwamba yeye ni fakiri. Wa in kana jilda, hata kama atakuwa mtu mwenye nguvu zake za kufanya kazi. Wa urifa lahu, na wa in kana, ikiwa yani hapa sio kwamba anaongezea kule, hapana. Anasema wa in kana jilda, na ikiwa atakuwa mtu mwenye nguvu zake. Wa urifa lahu kasbu, na panajulikana kwamba yeye ana uwezo wa kutafuta, kuchuma, manake kutafuta. Lam yajuz itau, hapo haijuzu kabisa kumpa yeye zaka. Wa in lam yu'rafu lahu kasbu, na ikiwa hapajulikani kwamba yeye ni mtu mwenye uwezo wa kutafuta, utiya baada ikhbaruhu annahu la hadha fiha lighaniyi, atapewa lakini baada ya kupewa habari yeye kwamba hii hakuna haki katika hii zaka kwa mtu yote ambaye ana uwezo, ni tajiri. Tajiri maana yake ana uwezo, ana riziki yake anapata ya kula ya kumtosha anapata, huyu ndio tajiri. Wala liqawiyi muktasibin, na vile vile hata kwa yule mwenye nguvu ambaye anaweza kufanya kazi na kuchuma, haimstahiki kupewa zaka. Wanatoa zaka kuwapa watu ambao wana uwezo wao. Mtu chakula chake anapata, lakini ndio anampa zaka, maisha yake yenyewe yaziki yaziki hapa, sio kama anakosa kula yake, anapata kila siku ya kumtosha. Wewe kwa sababu hana gari sasa na lindo ya dhiki, hapana, haijuzu kufanya hivyo. Wanafanya watu na kwa sababu ndio nasema hivyo. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi, anasema idha daa al-faqir al-faqru man la yu'rafu bil-ghina, atapodai ufakiri kwa yule mtu ambaye hajulikani yeye kwamba yeye ana utajiri, kabla qawli kubila qawli, litakubaliwa kauli yake, kauluhu. Wa utiya min as-sadaqa, na atapewa katika ile sadaka, ni zaka ile. Wa in kana alladhi addaa al-faqra jilda, na ikiwa yule ambaye alodai ufakiri yeye ni mtu kijana mwenye nguvu, tena kijana manake na qawiyan, tena mwenye nguvu, qadira ala alkitisabi, ana uwezo wa kuchuma, yani kutafuta riziki na akapata. Fa in ulima lahu kasbun, ikiwa patajulikana kwake yeye kwamba ana uwezo wa kuchuma, lam yajiz itau, haitojuzu kumpa yeye hii zaka. Wa in lam yu'lam lahu, na ikiwa hapajulikani kwake yeye kasbu, kwamba ana uwezo wa kuchuma, utiya baada ilamihi, atapewa baada ya kumjulisha, lakini yeye annahu, kwamba hakika yake hii zaka, la hadhan fiha lighaniyi, hapana sehemu, hapana fungu katika hii zaka kwa mtu ambaye ni tajiri, wala liqawiyin muktasibi, hata na wala kwa yule mtu mwenye nguvu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi na kupata, hana sehemu hii. Wayadulu lidhalika, na yanajulisha hayo yenye kwamba mtu akiwa ana nguvu zake, ana uwezo wa kuchuma, hastahili kupewa zaka, inajulisha hayo. Ma rawahu Abu Daud, ile hadithi aliyosimulia Abu Daud fi sunanihi, katika sunani yake namba 1633, bi isnadin sahihi, kwa isnadi ambayo ni sahihi, yani mategemezi yake ni sahihi. Ya hadithi an Ubaidillah ibn Adi ibn al-Khiyar, kutoka kwa Ubaidillah ibn Adi ibn Khiyar anasema akhbarani rajulani, wamenipa habari mimi watu wawili, annahuma, kwamba hakika akhbarani amenipa mimi kwamba rajulani, watu wawili, annahuma, hakika watu wawili hao, ata ya nabii sallallahu alaihi wasallam, walikwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fi hijjati alwadai, katika ile hijjati alwadai, wa huwa yaqsimu, yeye mtume sasa yuqsimu sadaqa, anagawa sadaka, yani zaka. Fasalahu minha, wakamuomba mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka na ile zaka na wao wawape. Farafa ilaihim basal basar, mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua kwa wao macho na akawaangalia, wa khafadhahu, na akainamisha. Faraana jildaini, basi akatuona sisi, anasema ni wetu wenye nguvu wawili, akatuona hivyo. Faqala, akasema in shi'tuma a'titukuma, ikiwa mtataka mimi nitakupeni hii. Wala hadha fiha, lakini hakuna sehemu Kwa katika hii sadaka lighaniyi, kwa mtu mwenye uwezo tajiri, wala lighaniyi liqawiyin muktasib, wala kwa yule ambaye mwenye nguvu ana uwezo wa kuchuma, yani kuhangaika akapata riski, kufanya kazi akapata riski, hana sehemu katika hii zaka, hana fungu humu katika hii zaka, lakini mkitaka nitakupeni. Akawaambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia anasema qauluhu, yani hapa kinachoonyesha kwamba kumpa mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi na ni kijana, basi zaka haitofaa kumpa yeye. Haitofaa yeye kumpa. Lakini kama atakuwa hajulikani hivyo, anaonekana yeye ana uwezo huo, lakini hajulikani kama anaweza kuchuma, lakini hali yake inaonekana hivyo, basi atapewa. Lakini pamoja na kuambiwa kwamba kwa tajiri ambaye ana uwezo wake haistahiki hii, na yule kwa mtu ambaye ana mwenye nguvu ya kuweza kufanya kazi na kupata riski, basi pia hastahiki kupewa hii, atapewa hali ya kuwa anaambiwa hivyo ili alitambue hilo. Pia kauluhu, kauli yake Sheikh anasema in kana al-ajnabiyyi ahwajun, na ikiwa mtu ajnabii, yani mtu ambaye sio jamaa yako karibu, mtu mbali na wewe, ahwajun ni mwenye haja zaidi, fala yu'ti alqarib, basi hatompa mtu alikuwa mtu wake wa karibu. Wayamna'u albaid, na akamzuia yule alikuwa mbali. Wala yuhabi biha qariban, na anasema wala asishikilie akataka kuitaka kwa lazima, manake kutaka kulazimisha apewe yeye yule ambaye karibu, jamaa yake alikuwa wa karibu. Wala yadfa'u biha, anasema wala yadfa'u biha mudhimmatan, wala asiipeleke hii mali kwa kwenye mtu mwenye dhima. Wala yastakhdam biha ahadan, na wala asiitumie mali hiyo yoyote yule. Wala yastakhdim, wala asimtumie biha katika kudawa ya sadaka hiyo sadaka, ahadan yoyote asimtumie yeye. Wala yaqi biha malahu, wala asikinge kwa hiyo sadaka mali yake, yani asifanye kwa sababu ya kuikinga mali yake isije ikapotea, asifanye hivyo. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, alqaribu muhtajun ka akhihi wa ammihi wa khalihi, yani mtu alikuwa jamaa yake wa karibu alikuwa muhitaji kama ndugu yake na ami yake na mjomba wake, au la min ghairihim, wanastahiki zaidi kupewa kuliko wale ambao walikuwa sio wao, fi itai zakati, katika kumpa zaka, wao wanastahiki zaidi. Wa in kana ajnabiyyu ahwajun min alqaribi, na ikiwa mtu ambaye ajnabii ambaye sio jamaa yako wa karibu ana haja zaidi kuliko mtu wa karibu, fa huwa aula, basi yeye atastahiki zaidi kupewa. Wala yuhabi bi sadaqatin qariba ghayruhu ahwajun minhu, wala hatopewa sadaka yule mtu wa karibu ambaye ghairuhu ahwaju minhu, asiyekuwa yeye ana haja zaidi kuliko yeye, hatopewa hivyo. Li ayi sababin, kwa sababu yote, min alasbabi, kwa sababu hatopewa yeye hivyo. Bal yu'tiha man yastahiquha duna mahaba li ahadin, atapewa yule ambaye anastahiki katika hayo pasipo kumuogopa yoyote. Wa man'u li ghairihi, na kumzuilia asiyekuwa yeye mwenye haja. Wala yadfa'u biha mudhimmatan bi an yu'tiha man yakunu ghairahu ahwaju minhu, wala asitoe mali yake kumpa huyu mudhimma, kwa kumpa huyu mudhimma mwenye dhima, bi an yu'tiha, kwa kumpa yeye, man, yule mtu ambaye yakunu ghairuhu ahwaju minhu, inakuwa si kwa yeye na haja zaidi ya kile alichotoa kuliko yeye yule, basi asimpe huyu, ampe yule mwenye haja zaidi. Khaufan min lisanihi, kwa kuogopa kwamba lisanihi, yani ulimi wake, maana asije akasema vibaya akadhurika au akadhurika mali yake. Wa wasfahu iyahu bilbukhli, na akaogopa kumsifia yeye kwamba yeye ana ubakhili, bakhili, hakumba, asifanye hivyo. Wala yu'tiha li ahadin man fi muqabalin khidmati yuqaddimuha lahu, na asimpe hii mali yoyote kwa mkabala wa khidma, yani kazi ambayo anaitoa kumhudumia yeye, asimpe. Yani kawa ananifanyia kazi fulani ndio yeye akampa zaka kwa sababu hiyo, asifanye hivyo. Wala yaqi biha malahu bi an yatakhallasa min alhuquqi allati alayhi li ba'dhi aqaribihi, na vile vile asije akaikinga mali yake Kwa kujiepusha.